Msanii ni mtu yoyote anayefanya kazi ya sanaa, na kazi ya sanaa ina upana wake. Tunaposema kazi za sanaa zimegawanyika katika makundi kadha wa kadha, ambapo kuna sanaa za muziki, lakini unakuja kwenye sanaa za ufundi. Sanaa za ufundi na zenyewe zina mgawanyiko wake, lakini kwa ufupi tu: ususi, uhunzi, ufinyanzi, uchoraji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo msanii ni yule anayefanya kazi za sanaa, lakini katika mazingira mengine huyu anajipatia kipato kwa kazi yake ya sanaa. Msanii angejua nafasi yake ni ipi katika kuonya, katika kuburudisha, katika kukosoa. Watu wengi wangejifunza ile dhana halisi ya nafasi ya msanii na mchango wa sanaa katika jamii. Kwa hiyo kuna wengine katika dhana hiyo wanajitambua na wengine hawajitambui. Ndio maana tunapata kazi ambazo hii kazi haifai, au huu msanii hawa, na ndio kimsingi wamepelekea mpaka jamii yetu nasema mtu msanii unaonekana kama ni nani, kitu ambacho msanii ana hadhi yake, ana heshima yake na ana umuhimu sana katika jamii, katika kujenga jamii au kubomoa. Nitoe mfano wa Joti, napenda kumtumia mara kwa mara, kwamba Joti alikuwa kwa sababu tu ni msanii, na yeye ni msanii ambaye anapenda kuigwa sana, hasa na watoto. Kipindi kile anatembea ile staili yake ya kushtua. Je, angekuwa ni ametengeneza kazi ya sanaa ambayo kimsingi yeye kama kioo anaigwa na watoto, alafu inaleta athari kisaikolojia na kimaadili, tungekuwa wapi? Tungepoteza watoto wangapi kimaadili na kisaikolojia? Kwa hiyo ndio maana nasema kuna wasanii wanajitambua, lakini wasanii kuna wengine hawajitambui. Lakini wasanii wakijitambua wana nafasi kubwa sana katika jamii. Pale ambapo inapopotosha au inapokengeuka taratibu, inapoenda kinyume na sheria, inapoenda kinyume na kanuni, inapoenda kinyume na taratibu zile, kimsingi ni hatua zinazochukuliwa kwamba tunarudi kwenye kanuni, tunarudi kwenye sheria, tunarudi kwenye taratibu, kwamba hapa kama wewe unatakiwa ufanye hivi, unaenda hivi kinyume, ina maana sheria inakutaka ufanye hivi, kanuni zinataka ufanye hivi. Kwa hiyo tunarudi kwenye kanuni.